Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Kisima cha Uzima. Msomaji wako ni Messi Hamisi. Pwani. Zaidi ya kaya 150 katika kitongoji cha Geza Ulole wilayani Bagamoyo mkoani Pwani zimeachwa bila makazi baada ya nyumba zao kuvunjwa kufuatia utekelezaji wa hukumu ya mahakama. Akizungumza mara baada ya kutembelea eneo hilo na kujionea hali halisi, mbunge SPA Subira Mgalu pamoja na uongozi wa eneo hilo wameeleza kushangazwa na tukio hilo na kusisitiza ipo haja ya kuchukua kwa hatua za haraka ili kuzuia migogoro ya namna hiyo.
Ni vyema tukaarifiwa. Hii kama tungepata mapema, msingeweza kukaa ofisini. Kama kuna jambo jamani, kuna notes, lazima ningekuja mimi kama mimi pia kufanya mkutano, wananchi mmesikia. Kwa sababu gani kuvunja vile kama alivyovunja? Mimi ningependa zaidi, na hata msikie Mheshimiwa Rais anasisitiza mazungumzo, maridhiano. Kwa hiyo nataka niwaambie wananchi wangu, mimi kama mbunge sijui, na ndio maana mimi hata mara ya mwisho mchango wangu bungeni nilikuwa naomba kliniki ya ardhi, lakini huwezi kupata kwamba umepewa taarifa mahususi kama bwana umeingia au kuenda pale halmashauri. Sasa katika makabidhiano hakuna.
Zanzibar. Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Patrobas Katambi ametoa ufafanuzi juu ya upotoshaji unaoendelea katika mitandao ya kijamii, akigusia sheria ya kuzuia ugaidi ambayo inatoa katazo juu ya mtu yoyote kujishughulisha na mambo ambayo yatapelekea kuvunja sheria na kuvunja haki za wengine. Waziri Katambi ametoa ufafanuzi huo leo Julai 29, 2026 kisiwani Zanzibar, ambapo amewahakikishia wananchi kuendelea na shughuli za maendeleo na serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea na majukumu ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Waziri Katambi amesema hakuna mtu aliye juu ya sheria na hakuna kinga dhidi ya jinai. Atakayekamatwa atapelekwa kwenye vyombo vya usalama na baadaye mtuhumiwa kupelekwa mahakamani pamoja na vielelezo alivyokutwa navyo.
Ya Muungano wa Tanzania ni nchi huru na ambayo inaongozwa kwa mujibu wa katiba ya mwaka 1977 na marekebisho yake zaidi ya 14. Katika sheria yetu imeruhusu pia kutungwa sheria nyingine ambazo moja ya sheria ni sheria ya kanuni za adhabu na tunayo sheria pia ya kuzuia ugaidi. Sheria hizi zote kwa pamoja zinatoa makatazo juu ya mtu yoyote kutenda au kujishughulisha au kutishia ama kutokutenda jambo ambalo litapelekea kuvunja sheria na kuvunja haki za wengine. Kwa msingi huo, serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama inao wajibu wa msingi wa kulinda haki ya uhai, lakini inao wajibu wa kulinda haki za raia na mali zao kwa mujibu wa katiba, lakini pia sheria mbalimbali ambazo zimeundwa. Lakini pia ni nchi ambayo inaheshimu utawala wa sheria, ni nchi ya kidemokrasia inayofuata misingi ya utawala bora, lakini pia kuheshimu uhuru wa mahakama kama ulivyoainishwa 107B kubwa. Lakini vivyo hivyo mamlaka zote za uamuzi wa haki itakuwa imepewa jukumu hilo muhimili wa mahakama kwa mujibu wa ibara 107A kubwa. Kwa hiyo yale yanayosemwa kwamba kuna watu wanakamatwa sijui ni kundi fulani na nini, hayo yote sio kweli, ni uongo na ni uzushi na ni upotoshaji ambao hauna nia njema, nyuma yake una nia ovu, kwa sababu mtu yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anavunja sheria au amefanya kosa aidha kutenda au kutishia kutenda kosa ambalo lina ujinai ndani yake, utaratibu wa kawaida kabisa kwa mujibu wa sheria kanuni za adhabu, mtu huyo atatafutwa na vyombo vya dola na atakamatwa kwa kutumia arrest warrant au without warrant, kwa maana ya warrant of arrest. Kwa maana hiyo utaratibu wa kukamata mtu ambaye ametenda au anapelekea kutenda kosa la jinai ama kwa kutisha, kwa maneno, kwa vitendo, atachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo katika msingi huo hakuna, kwa mujibu wa sheria tulizonazo, Hakuna kinga dhidi ya jinai kwa mtu yoyote. Ndio msingi wa sheria katika sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna mtu yoyote aliye na kinga dhidi ya utendaji wa makosa ya jinai, na hakuna mtu aliye juu ya sheria. Utawala wa sheria upo kwa maana ya katiba yetu na sheria nyingine zilizotungwa, juzuu zaidi ya sheria 438 pengine mpaka 40 za sasa.
Bariadi. Mwenge wa Uhuru umeingia katika halmashauri ya Bariadi mkoani Simiyu baada ya kukabidhiwa na mkuu wa wilaya ya Itilima Mheshimiwa Anna Gidarya kwa mkuu wa wilaya ya Bariadi ndugu Simon Simalenga. Makabidhiano hayo yamefanyika katika mtaa wa Kindulya, halmashauri ya mji wa Bariadi, ukishuhudiwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Bi Anamaringa Macha pamoja na katibu tawala wa mkoa huo Bi Priska Kayambo. Akizungumza baada ya kupokea mwenge huo, mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga amesema mwenge ukiwa katika wilaya hiyo utazindua, kuweka mawe ya msingi, kukagua na kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 4.
Ndugu Simon Peter Simalenga, mkuu wa wilaya Bariadi, mimi Anna Joram Gidarya ninakukabidhi Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unameremeta, unang'ara na ukiwa imara. Na pia ninakukabidhi wakimbiza mwenge kimkoa na mratibu wa mwenge wakiongozwa na Zena Mchujuko. Lakini pia nakukabidhi wakimbiza mwenge kitaifa 6 pamoja na mratibu wakiongozwa na ndugu Wazo Michael Mwangonda. E Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Simon Peter Simalenga, mkuu wa wilaya ya Bariadi, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kitaifa ukiwa unawaka na kumeremeta. Pia nimewapokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wakiongozwa na Comrade Wazo Michael Mang'onda. Pia nimewapokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru kimkoa, mratibu wa mkoa Bi Zena Mchujuko, askari pamoja na waandishi wa habari. Mwenge wa Uhuru ukiwa ndani ya wilaya ya Bariadi utakimbizwa katika halmashauri mbili, utakagua, kuzindua, kuweka jiwe la msingi na kufungua miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 4 milioni 489 laki 125,633. Pia ukiwa wilaya Bariadi, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kwa umbali wa kilomita 168.8.98. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mtwara. Hali ya sintofahamu inayoendelea kutanda miongoni mwa wakulima katika wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara kufuatia kuongezeka kwa migogoro kati yao na wafugaji inatajwa kurudisha nyuma uzalishaji wa mazao. Mkuu wa wilaya ya Nanyumbu Bwana Christopher Magala amewaagiza viongozi wa kijiji kutenga maeneo rasmi ya ufugaji kwa kuzingatia sheria na usawa. Pia amewataka wakulima kuacha kuuza ardhi kiholela na viongozi kuepuka kutoa maamuzi yanayochochea migogoro.
Na wafugaji mnaoingia au mliopo kwenye maeneo hayo ambayo mlishanunua kwa fedha zenu, hakikisheni kama mna mifugo mingi, hiyo mifugo mingi mpunguze, mvune, ili mifugo iliyopo michache itosheleze kwenye eneo unalomiliki. Na kwenye eneo ambalo umeweka mifugo yako, hakikisha unakuwa na kisima cha maji ili mifugo yako ipate maji kwenye eneo lako. Pale inapotokea mfugaji amelishia mifugo yake kwenye mazao ya mkulima, niwaombe sana wakulima, msichukue sheria mkononi. Na kama ameingia kwenye eneo hilo kinyemela au kwa njia sio sahihi, atapigwa faini pia ya kuingia kwenye eneo kinyemela na kuondoshwa kwenye maeneo hayo.
Zifuatazo ni habari za kimataifa. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya, yaani IEBC, imeonya kuhusu uwezekano wa kutokea kwa ghasia baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2000.
27, ikieleza kuwa hali ya baadhi ya Wakenya kukosa amani na matokeo ya uchaguzi inaweza kuhatarisha amani ya nchi. Onyo hilo limetolewa wakati Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano, yani NCIC, imeanzisha uchunguzi dhidi ya viongozi kadhaa wa kisiasa wanaotuhumiwa kutoa matamshi ya uchochezi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Kisima cha Uzima, na kuomba mtazamaji usiache kusubscribe na kulike katika page.